Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Mpendwa mtazamaji na msikilizaji, karibu katika tafakari ya neno la Mungu, Dominika ya kwanza ya Kwaresma ya mwaka C wa Kanisa, tarehe 6 mwezi wa 3 2022. Wazo letu kuu ni mwaliko wa kuvishinda vishawishi. Mwaliko huu ni kwa sababu kipindi cha Kwaresima tulichokianza tangu Jumatano ya Majivu ni wasaa unaotualika kukumbuka na kutambua kuwa siku zote za uhai wetu tupo katika mapambano dhidi ya mwovu Shetani. Mapambano hayo ndiyo yanayotupa nafasi ya kukuza fadhila mbalimbali kama vile haki, kiasi, huruma na imara katika imani, ambapo kwazo tunaweza kuvishinda vishawishi na hatimaye kumtumikia Mungu na jirani zetu kwa utakatifu ili mwisho tufike kwake mbinguni. Awali ya yote ni kualike tuchote tafakari yetu kutoka kwenye maandiko matakatifu. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka, sura ya 4 aya ya kwanza hadi ya 13. Na Yesu hali amejaa Roho Mtakatifu alirudi kutoka Yordani, akaongozwa na Roho muda wa siku 40 nyikani, akijaribiwa na Ibilisi. Na siku hizo alikuwa hali kitu, hata zilipotimia aliona njaa. Ibilisi akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, liambie jiwe hili liwe mkate. Yesu akamjibu, imeandikwa ya kwamba mtu hataishi kwa mkate tu. Akampandisha juu, akamwonyesha milki zote za ulimwengu kwa dakika moja. Ibilisi akamwambia, nitakupa wewe enzi hii yote na fahari yake, kwa kuwa imo mikononi mwangu, nami humpa yeyote kama nipendavyo. Basi wewe ukisujudu mbele yangu, yote yatakuwa yako. Yesu akajibu akamwambia, imeandikwa, usujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake. Akamwongoza mpaka Yerusalemu, akamweka juu ya kinara cha hekalu, akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, jitupe chini, kwa maana imeandikwa, atakuagizia malaika zake wakulinde, na kwamba mikononi mwao watakuchukua usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Yesu akajibu akamwambia, imenenwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Basi alipomaliza kila jaribu, Ibilisi akamwacha akaenda zake kwa muda. Ndugu mpendwa katika Kristo, katika Injili tumesikia Yesu anakwenda jangwani kufunga na kusali siku 40 kwa lengo hasa la kumkomboa mwanadamu. Huko katika mazingira ya upweke, Shetani anakuja kumshawishi kusudi asitimize mpango wa ukombozi. Kwa uchaji, Yesu anakataa vishawishi hivyo. Kwa kufanya hivyo, nasi pia anatuonesha kuwa tukiwa ndani yake tunaweza kushinda vishawishi. Kishawishi au jaribu ni mvuto au msukumo unaopima uwezo wa mtu kutenda au kutotenda dhambi. Tofauti iliyopo tu ni kwamba lengo la kishawishi, kwa Kiingereza temptation, ni kumwangusha mwanadamu, wakati jaribu, kwa Kiingereza test au trial, linalenga kumuinua na kumuimarisha. Hata hivyo, Kishawishi kwa chenyewe si dhambi. Kinakuwa dhambi pale tu mtu anapokubali kishawishi hicho na kutenda kadiri yake. Vipo vyanzo vikuu vitatu vya majaribu ama vishawishi, kama Injili ya leo inavyoainisha. Moja, heshima au sifa. Shetani anapomwambia Yesu, jitupe chini hapa, toka hapa. Mbili, ukuu au utawala. Shetani anapomwambia Yesu, nitakupa mali hii kama ukiniabudu. Tatu, mamlaka. Shetani anapomwambia Yesu, amuru jiwe hili liwe mkate. Katika makundi haya wengi tunajikuta tukivutwa au kusukumwa na wakati mwingine hata kushupaa humo. Katika maisha tunajifunza kuwa Yesu ndiye pekee kielelezo chetu cha kushinda majaribu na vishawishi vyote tunavyokutana navyo kila siku katika maisha, katika hija yetu ya kwenda mbinguni. Na hivi tujiulize, ni mara ngapi tumeshinda au kushindwa na hata tumebadili lengo tunapokutana na magumu hayo? Je, udhaifu wetu unaotokana na mazoea au asili ya vionjo vya kimwili kama vile njaa, kiu, uchovu au kuwaka tamaa vimekuwa ni chanzo cha kuanguka au kuimarika? Je, vipaji tulivyo navyo kama elimu, uwezo wa kuongea, kuponya na kadhalika vimetufanya tuwe na majivuno, manyanyaso, masengenyo au vimetuimarisha, vimetuinua? Tutafakari. Pamoja na kwamba Mungu mwema haruhusu tujaribiwe kupita uwezo wetu, tusibweteke. Tusali na kufunga, ikiwezekana hata kufunga chakula, ili Mungu mwenyewe atukinge na kutuepusha katika vishawishi. Hivyo wapendwa, tunapoanza safari yetu ya kiroho ya siku 40, tutambue kuwa tunao wajibu wa kufanya juhudi za maksudi ili kuvishinda ama kuviepa vishawishi vya namna mbalimbali tunavyokutana navyo. Kiongozi wetu ni Kristo aliyeshinda vishawishi vyote na kubwa zaidi akashinda hata mauti. Tusali daima na kupokea sakramenti, hasa kitubio, ili tupate neema ya kushinda vishawishi. Pia tuombe msaada wa maombezi ya Mama Bikira Maria na ya watakatifu, nao watatusaidia. Nasi kwa maombezi hayo tuombeane, tuzidi na zaidi kabisa tuzidi kuwaombea wanafunzi wa dini, yaani wakatekumeni, ambao kwa namna ya pekee leo Mama Kanisa anawateua katika hatua ya kwanza. Tafakari hii imeletwa kwenu na Frat Arseni Cosmas wa Jimbo Katoliki la Kigoma, mwaka wa 4 katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Paulo Mtume, Kipalapala, Tabora. Tumsifu Yesu.